Ndiyo mkuu.
Hii inaenda kuwa mbaya kwetu. Unajua kuwa Sanjina hatakiwi kukutana na Gopa kimazungumzo. Kila kitu kitaharibikia hapo.
Lakini haikupaswa aongezewe nafasi nyingine.
Ningefanya nini sasa unadhani? Juhudi zake zimeonekana.
Na vipi kama akifanikisha kumtia mbaroni Gopa? Je, Gopa afikishwe makao makuu?
Hiyo itakuwa ni zaidi ya mbaya. Boni, fanya kila linalowezekana ndani ya siku 3. Sanjina asifanikiwe kukutana na Gopa. Vipi? Umefanikiwa kwa usiku wa leo? Safi sana. Kwa spray hiyo hawezi kuamka hadi baada ya masaa 9. Nikutakie kazi njema Boni.
Asante mkuu.
Mtuhumiwa, mtuhumiwa, kosa gani? Mbona sielewi?
Kuwa mpole tafadhali na kuwa makini na hicho kifyatulia risasi.
Kaa kimya, sijakuruhusu ongea chochote kile. Kaa chini, nyosha miguu yako huku mikono yako umeelekeza juu.
Okay, mrembo.
Nafanya hivi.
Haya Mr. Butcherman. Unaweza kuniita mrembo hata mara 10, ila kila ita moja itakugharimu pigo moja. Ita mrembo.
No, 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 inatosha.
Ni vyema sana. Unaweza ukaniambia mpozi wako amekutuma uje ufanye nini katika malalo yangu?
Sikuja kwa ubaya mrembo. Utaniumiza mrembo. Yote ya nini? Kishujaa. Nipumzishe basi nayo mapigo. Sirudi tena kukuita mrembo.
Jibu swali.
Aliniambia kwa usiku wa jana mlikuwa mmeahidi ya kukutana, lakini simu yako haikuwa inapokelewa. Hivyo akapatwa na shaka akizani kuwa kuna jambo baya limekukuta. Ndipo akaniagiza nije kukutazama kuwa kama uko salama au la.
Mungu wangu, jana kilikuta mimi mpaka nikalala ghafla.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Kamwambia mpuzi wako niko sawa. Na nitafute sasa hivi, sina muda wa kupoteza zaidi.
Sawa mrembo. Basi kuwa karibu sana na simu, maana usipopokea kwa wakati utampata akimtafuta.
Potea kabla sijakutia alama za kudumu kwenye mwili wako.
Ujue bosi una masiala sana. Yaani mimi niolewe na mzee yule?
Ndiyo, sio mnasema wazee wanajua kukea kuliko sisi vijana.
Ah we, kama ni hivyo basi nawe muoe Bishinde.
Ah, hiyo sio sawa.
Kwa nini kwako isiwe sawa?
Sababu ni kwamba yule bibi hawezi kuwa na mayai ya kumfanya nizalie watoto, lakini nyinyi hata mkiolewa na wazee mnaweza kushika ujauzito.
Yeah. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini bosi, sijai kukuwa na mwanamke yoyote. Ndio kusema hauna au unatuficha?
Ah ah. Kwa nini unanitazama? Jibu swali uliloulizwa, au nadhani nimemtuma akuulize?
Hapana, sijafikiria hivyo. Sijui ni kwa nini nimejikuta na kutizama. Kabla sijawajibu, ningependa kujua, Jennifer, ni kwa nini hauna mwanaume?
Mimi nadhani ni kwa kuwa sijawahi kuwa na hisia na mwanaume yeyote katika mji huu.
Ehe. Kwani saizi kuna mtu una hisia naye?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
We, kauli yako imemaanisha hivyo Jane, au unavutiwa na bosi?
Nafikiri tuachane na hizo mada. Mimi hamumjui mwanamke wangu kwa sababu mwanamke wangu mimi hajawahi kuja huku. Nilimwacha nyumbani, lakini sio muda mrefu atakuja. Sandra na mwenzio, nahitaji mmwekee ulinzi mkubwa sana yule binti mgeni. Hakikisheni hakuna baya itakayomkuta, sawa?
Amosi.
Yes.
Wewe nenda buchani. Hakikisha unawaambia watu wakae tayari. Sawa?
Sawa.
Haya, kila mmoja kwenye majukumu yake.
Oho. Gopa, unasema kwamba jumla yao ni watu 10 na katika watu 10 watu 9 waliingia ndani ya mji kwa pamoja, na katika watu 9 mmoja anawasiliana sana na huyo mtu wa 10 ambaye ni jinsia ya kike, si hivyo?
Ndiyo Profesa.
Hivyo mbuzi haya yote yana maana gani? Mimi sina muda wa kupoteza eti.
Hebu tulia. Nahitaji uwe makini sana kumsikiliza profesa. Kuna jambo nataka ujifunze hapa.
Eh bwana wewe.
Na umesema pia kwa mujibu wa mdukuaji hawa watu 9 huwa wanawasiliana mara kwa mara, si ndivyo?
Ndivyo nilivyosema.
Okay. Sasa basi, bila shaka hawa watu ni wamoja na huwa wanawasiliana mara kwa mara, ila hawaishi sehemu moja, na ndio maana hawawezi kuonana ana kwa ana, bali wanawasiliana kwenye simu.
Hivi haya yote yana maana gani? Mara watu 9, mara watu 10, eh? Ina maana gani?
Ipo hivi, huenda hawa watu 8 hawaujui uwepo wa huyu mtu wa 10 ambaye ni wa kike, na huyu mtu wa 10 huenda hajui uwepo wa hawa watu 8, bali anajua uwepo wa mtu huyu mmoja ambaye ndiye anakamilisha idadi ya watu 9 nje ya yeye mtu wa 10. Sijui unanielewa Gopa?
Nakuelewa vizuri sana Profesa. Wewe bibie, bila shaka kuna jambo unalielewa eh?
Hebu niondoeni upuzi wenu. Sina ninachokielewa na sidhani kama naweza nikaelewa.
Asante sana Profesa. Nadhani nitakuona wakati mwingine.
Wakati wowote Gopa.
Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi mua.
Nahitaji kuzungumza na wewe sehemu ambayo ni asili.
Tukutane sehemu uliofikia. Nadhani patakuwa na utulivu zaidi.
So tukutane, tunaongozana saa hizi hapa.
Sawa kama unavyotaka. Vipi siku ukija kujua kuwa mimi sio mhalifu?
Inawezekana vipi muuaji akaonekana sio mhalifu?
Kwa hiyo umedhamiria kunifanya nini? Ni kuniua kama ilivyo dhamira ya aliyekutuma, si ndio?
Sijaja kukua kama unavyodhani. Nimekuja kukukamata na kukupeleka makao makuu.
Hivyo ndio unavyodhania?
Hivi unaweza kukaa kimya mpaka tuelekee sehemu uliyofikia?
Ili iwe rahisi kunichoma sindano ya madawa ya kulevya ili unichukue kirahisi, si ndio?
Nani nikupe hizo habari?
Bosi, nadhani Gopa anaelekea kumwambia ukweli Sanjina. Nifanyaje?
Kama mmekaa katika position nzuri, basi wamalizeni wote.
Wote wawili?
Kipi sijaeleweka hapo?
Okay.
Napata hisia mbaya. Sidhani kama tuko sehemu salama.
Ondokeni bosi, hapa si salama.
Wabibie, twende upande pikipiki tuondoke. Vinginevyo mimi nakuacha hapa. Tuondoke.
2442 naongea, naomba taarifa. Narudia. 2442 naongea, naomba taarifa tafadhali. Halo? Halo? Mungu wangu. Huyu mshenzi atakuwa ameondosha watu wangu katika uhai, na hakika atalijutia hili. Labda iwe tofauti na niwazavyo.
Yes boss.
Nadhani Benja na Tino tupo nao tena. Waweke wenzio tayari kwa ajili ya uvamizi. Tunakwenda kumuua Gopa pamoja na Sanjna. Unanielewa Gambo?
Nimekuelewa mkuu. Lakini kuna taarifa kuwa Seba amechukuliwa na watu wa Gopa na hatufahamu ameelekea wapi.
Hiyo ni kazi ya Yoranda. Angalia atakuwa amepelekwa katika mazingira yapi. Na pia angalia simu ya Sanjna ipo mazingira gani ili tuende tukawavamie.
Sawa.
Guys, hawa watu inaonekana wapo sehemu moja na location inasoma kuwa wapo mashariki kaskazini mwa mji huu. Mnapaswa kwenda mara moja.
Ah, tuelekee huko sasa.
Kwa amri ya nani sasa? Nadhani apigiwe simu Boni.
Nishapewa maelekezo ya nini cha kufanya, na ndio maana natoa maagizo ya kwenda kumkomboa Seba. Taarifa nitatoa muda si mrefu.
Siwezi kuondoka hapa kwa amri yako. Kozi sijawahi kupewa maelekezo yote au agizo lolote kutoka kwako. Piga simu ongea na Boni.
Nakusikia Gambo.
Yolanda ameshafahamu ni wapi Seba na Sanjna hapo.
Vizuri sana. Basi haraka nendeni mlifikie eneo hilo. Hakikisheni Seba anakuwa salama. Wengine wote mtakao wakuta wamalizeni.
Sawa mkuu.
Nadhani sauti ilikuwa ya kutosha.
Oh, no, no, no. Simekuwa mzembe sana sasa hivi. Yaani hadi hapo uze amefanikiwa kupajua mahali pa maficho ya kambi yetu. Hii si sawa. Kivyovyote vile watakuwa wakielekea huko.
Walituma jeshi vitani, tukarudi na damu mkononi. Tulitekeleza amri kwa roho mashujaa tulionywa. Tulicheka klabu tukizani ndo mwisho wa zoruba, lakini ghafla nikarudi nikakuta dunia imenianguka. Machozi na damu sakafuni, Imenyonya ushahidi. Oh. Eh. Machozi ya damu sakafuni, simu imenyonya ushahidi. Yeah. Video ya furaha imegeuka kuwa siri ya mauaji. Oh. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Mtumiwa, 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 mtumiwa. Oh. Walimtuma mwanamke jasiri aneua kwa tabasamu kama kivuli cha usiku, ananifuata kimya kimya, anadhani mimi mhalifu, kumbe naishi kwa maumivu na si rahisi kuuawa mpaka ukweli uandikwe damu. Nilificha pesa nisirudi, ila dhamira inanitesa, ushahidi upo mikononi, dunia inanipima pesa. Nilitumikia taifa, sasa taifa limenisaliti, haki imenibaki moyoni, mwili wangu umechoka vita. Serikali yenye nguvu inaniona mimi muuaji, wakati wao na walosuka huu mchezo wa kishetani. Hey. Mtumiwa, oh. Mtumiwa, mtumiwa, nakosa gani? Mbona sielewi? Mtumiwa,